Baada ya golikipa namba moja wa Simba Aishi Manula yeye kufanyiwa upasuaji wa nyama za paja kule nchini Afrika Kusini na tayari amekwisha kumaliza zoezi hilo na anatarajia kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya mapumziko. Bwana, kikosi ama timu ya Simba imeeleza nia ya wao kuingia sokoni kwa ajili ya kutafuta golikipa mwingine mpya, na nikwambie tu hiyo inakuja baada ya Manula yeye atatarajia kukaa nje ama kutarajiwa kukaa nje kwa miezi 4 baada ya kufanyiwa matibabu. Na nikwambie tu Ahmed Ally yeye amezungumza kupitia moja ya mahojiano alikuwa akifanyiwa nia ya Simba kuingia sokoni na kutafuta golikipa mpya, huku akikiri kuwepo na magolikipa wawili ambao wapo kirabuni, lakini hapo wao pia bado wana uhitaji wa kuongeza golikipa kutokana na aina ya michuano ambayo iko mbele yao. Huyu hapa Ahmed Ally alipokuwa akizungumza.
Changamoto iliyopo ni kwamba unatakiwa kutafuta mlinda mlango mwenye ubora kama alionao Aishi Manula, sio saidi ya fundi, mlinda mlango mwenye ubora kama Aishi Manula ama zaidi ya Aishi Manula, kwa sababu mwezi wa 10 manake hapa katikati kuna pre-season, hapa katikati kuna mechi za ngao ya jamii, hapa katikati kuna mechi za hatua za awali za michuano ya Afrika. Kwa hiyo lazima tutafute kipa ambaye atatuvusha katika nyakati zote hizo ambazo Aishi Manula hayupo. Kwa hiyo lazima awe kipa kweli. Tutafute kipa kweli, tusitafute kipa ambaye atakuja kuwa wa option, kipa ambaye atakuja mwenye kiwango kama Aishi Manula ama zaidi ya Aishi Manula ili aje kuziba hiyo nafasi. Nimekueleza hapo, tuna ngao ya jamii, tuna takriban mechi mbili, tuna ligi itakuwa imeshaanza mwezi wa 8, lakini michuano ya kafu msimu huu inaanza mapema sana mwezi wa 8. Kwa lazima kipa atakayekuja awe na uwezo mkubwa. Tukimleta kipa mwenye uwezo mkubwa, maana yake ni kwamba anakuja kumwongezea zaidi maarifa Ali Salim. Ali Salim ni zao letu, Ali Salim ni kijana wetu ambaye tunamtegemea zaidi kuja kufanya makubwa hapo baadaye. Aishi Manula nafasi yake iko wazi, kwa natafuta nafasi hapa. Kwa hiyo tuna Beno, tuna Ali Salim, tuna Ali Feruzi Keru, lakini kuna nafasi ya wazi pale Aishi Manula.